What about renting land? Do I need papers or agreement letter? Ndiyo, wafuasi wangu, kama unaenda pale shamba umeweza kurent ama umeweza kulease, let's say ni ya kulima. Unaweza lease short term, long term ama kulingana na ile kiwango yenye mmekubaliana na mwenyewe. Ni muhimu sana uandike agreement kwa sababu ili ijulikane hii shamba nime lease for 8 years ama nime lease for 10 years. Hiyo ni kitu muhimu sana. So another thing ujue wakati maybe una source for funding, maybe unataka bank, maybe wewe ni mkulima wa agriculture na unahitaji bank, unahitaji wa kufund ili ufanye ile project yako. So one of the document watakuwa nahitaji, watakuwa wanakuuliza under what tenure system are you? Sasa tenure system ndio utasema shamba si yangu, so haiko kwa freehold, haiko kwa leasehold, nime lease kutoka mwenyewe. So those are hiyo ndio ujumbe. Again ujue kuandikiana agreement ni muhimu sana. Kwa ground mambo wanga ni tofauti. Kwa ground unakutanga, and this is a case that nimeona, unakuta watu wako na shamba. Watu wakiwa na shamba, we unafanya your due diligence, unaandikiana agreement. Alafu ukiandikiana agreement, unachukua ile mchanga unaipeleka for sampling, unaipeleka kwa KEMRI ama unaipeleka kwa KALRO. Hizo ni vitu za agriculture zenye huwa zina confirm so mchanga yako inaweza kuza nini. Then all of a sudden una realize hiyo area yote ile mmea that pH yake value inaambatana na ile shamba yako, una realize maybe hapa naweza grow pyrethrum ama hapa potatoes naweza weka. The neighbors hawajui. So ile shamba umerent tu mwaka moja, so ukienda pale unaweka potato zako ama unaweka pyrethrum yako, inazaa inazaa inazaa. Sasa wenye shamba wanakusikilia wivu kwa sababu ulikuwa umerent shamba mwaka moja tu peke yake, umekuja ukafanya investment, hata wao wameona ya kumbe hii shamba tumekuwa nayo for 1000 years na tujaifikiria hivi, so watapata tamaa, the next year watakuwa wakikutoa. Na ile shamba hawajui umegharamika, umeweka ili uweke ile mmea yako. Kuna mahali tunapatanga mchanga maybe ni climate iko salama, altitude iko sawa, alafu the type of soil iko sawa, lakini unakuta maybe pH value. pH value ni acidity na alkalinity. Sasa ukienda pale unatumia pesa zako ya kununua fertilizer, maybe upunguze alkalinity ama acidity ya mchanga, unatumia pesa mingi sana, alafu ulikuwa umerent shamba mwaka moja, the next year ukienda kurenew unakuta wamekataa, wanakataa kurenew kwa sababu wamejua tu, hey, all of a sudden huyu jamaa amemake pesa mingi sana, lakini hawaelewi that ile pesa yote umetumia ushahamisha mchanga yao from maybe umelower alkalinity ama umeincrease acidity. So hiyo ndiyo maana huyu mfuasi wangu wa Land Surveying TikTok, Land Surveying Civic Education class ananiuliza, do I need papers ama agreement letter wakati na rent land? Ni muhimu sana wakati una rent shamba upate karatasi muandikiane agreement. Agreement hii ndio agreement yenye inaandikangwa kwa chief ama mtaenda kwa lawyer, lakini mostly kwa ground pale unaenda kwa chief, unachukua mzee wa nyumba kumi, alafu mnachukua witness, unachukua ID card yao, mnaandikiana na itakuwa salama salama. That is civic education ya land surveying. Kama una swali yote, my number is always in the bio ya hii civic education. Again, I charge a consultation fee via phone call. Thank you.